Viongozi niseme mambo matatu peke yake. One, eh? Ati nini? Ati hiyo ni ya pale nje. Sasa ya kwanza, sisi hapa mlimani tulipopata shida na huyu Kasongo, alikuja na Biblia akatudanganya, akasema tufunge macho. Saa ile tumefunga macho, akaiba kura zetu. Si alikuja na Biblia? Na unajua sisi hapa ni Wakristo. Mtu akija aseme ameokoka, aseme Bwana asifiwe, tunasema nini? Hapo ndio mambo yetu iliharibika. Mimi sikuwa najua ilikuwa ni chui imevaa ngozi ya kondoo. Lakini Mwenyezi Mungu akatusaidia akatoa makucha mapema. Kwa sababu kama angefisha hiyo makucha tumchague tamu ya pili, angetuhangaisha zaidi. Sasa ile tuliona mambo imeharibika, tukafanya vile watu werevu wanafanya. Tunatafutana kifamilia. Tukasema vile shida imekuja mingi, ai, wacha tuketi kama family. Ndio tukatafutana na Kalonzo Musyoka. Tukasema watu ya hapa Mlima Kenya na watu ya Ukambani, we are cousins. Hi cousins. Cousins wapendane wasipendane? Wakae pamoja wasikae pamoja? Sasa tukasema sisi ni familia. Kwanza tushikane, tupigana na adui. Tukimaliza kupigana na adui, kama tuko na mambo ya boma, tutatue kibo. Na tunakaa namna hiyo. Sasa huyu Kasongo amekuwa anajaribu kugawa Mlima Kenya East and West, akitumia ile mtu anaitwa Soprano. Mnajua huyo Soprano? Juzi tumekuwa Meru, wamebadilisha jina, wanasema ati Sofia. Nasema ni sawa. Si majina ni ya kupewa. So East and West tukasema hapana. Akigawanya mlima East and West utapata shida. Because 1992 tulisimamisha Mwai Kibaki, akapigiwa kura na watu ya Embu, Meru, Nyeri, Laikipia, Nyandarua. Matiba akapigiwa Murang'a, Kiambu, Nyeri, Nakuru. Kura yao ikiunganishwa 2.5 million. Moi akapita katikati na 1.9. Tukasema hatuwezi kubali agawe mlima. So tukakaa ngumu. Sasa tukasema hapana, juu ya hayo wacha tutafute makazi ni wetu. Ile Gema ilikuwa Gikuyu, Embu, Meru Association. Hapo mbeleni ilikuwa Kamba, ikatolewa. Wakamba wakakaa kando. Sasa tukasema Wakikuyu, Waembu, Wameru na Wakamba tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu hatuketi pamoja. So ile A ya association tukatoa, tukalete nini? Sasa hiyo ni Mount Kenya South. Sasa mlima imeshikana kama simiti. Yeah? Imeshikana kama Gikuyu, Embu, Meru, Akamba. Na tumeenda hasara kama familia because of not sitting together kupanga mambo yetu. So tukiwa hapa leo ma cousins, tunataka kutangazia Kasongo. Ukipanga maneno ile yote unapanga, ujue kura yote ya mlima ya Gikuyu, Embu, Meru na Akamba itawekwa kikapu moja. Na hiyo kura tutaungana na watu ya Western, tuungane na watu ya Coast, watu ya Rift Valley, watu ya Kisii na kila mtu. Na any time Gikuyu, Embu na Meru na Wakamba wamepiga kura kikapu moja. Tulipiga the same 202, Rais Mwai Kibaki akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. This coming election, kura ya Gikuyu, Embu, Meru na Wakamba itaunganisha Wakenya wengine na ndio itatoa rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Nitwaiguithania? Eh? Baitu muyaseo? Muyaseo ingi? Twi hamwe? Tuli ki? Ni hau?
Iko swali? Si Kalonzo wako hapa? Si Muturi yako hapa? Si niko hapa? Sasa tukienda kutafuta kazi ni wetu wa Malwa iko makosa? Tukienda kutafuta kuzo wetu Matiang'i iko makosa? Lakini kwanza tukae kama family. Na nimemwambia Kasongo, wewe unataka kuingilia mambo yangu na Kalonzo. Keep off family matters. Wachana na mambo ya familia. Si Kasongo wako na watu yao? Si yako na watu yao? Familia yetu wanauliza nini? Eh? Akwende. Aachane na familia yetu. Ati sasa wanapanga kwenda, ati wakienda Ukambani, ati wanasema oh, Kalonzo ni mtu mzuri lakini anakaa na mkabila. Wewe unaambia Kalonzo mambo ya kazi ni yake. Unafikiria sisi ni wajinga? Ati wewe unafikiria unaweza tenganisha familia? Sisi Wakamba na watu ya Gema ndio tulijichanganya kwa kukosa kuongea kama familia. Sasa tumechanuka, tumerefuka. Familia ichanuke isichanuke? Ierefuke isierefuke? We are one family. And our family, the Gikuyu, Embu, Meru, and Akamba, will reach out to our cousins from the Mulembe Nation, our cousins from the Gusii Nation, our cousins from the Mijikenda, from the Taita, from the Taveta, our in-laws wa Masai, our friends ya biashara wa Somali, marafiki yetu wa Jaluo. Tutatafutana na hii watu yote, lakini we will look for them as a family. Tutatoka nje kama familia tukienda kutafuta wengine. Na mimi hiyo ndio yangu, na mimi niko hapo. Na nilimwambia MCA juzi, yule nataka kuchaguliwa hapa na Wakamba hataenda kuwa minority katika County Assembly ya Murang'a. We are one team. Tutakuwa chama moja ndio tukue majority katika national, katika County Assembly. Si kwa namna hiyo? DCP, Wiper, DP, we are one team. Si ndio? Hata Bishop umesema kuna mtu yako anataka kusimama. Anasimama na chama gani? Eh? Wewe ni mtu ya DCP? Bas. Haiko namna hiyo. Sasa nikimalizia niseme two things. Sio tumemaliza ya familia. Our family is intact. Our family is solid. Our family is talking indoors. Siamusietike. Eh? Our family is more than united ever. There has never been such integration between the Gema communities. And nobody will come between us and the Akamba nation. And will make sure Kiongozi Kalonzo Musyoka and myself, as the leaders of the two communities, must bring our family together. And when we stay that way, we are okay. And we are safe. Na hakuna mtu ataweza sisi. So wewe Kasongo na watu yake muache fitina. Na muachane na familia yetu. Wewe enda tafuta familia yenu.